Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Chancellor, wapendwa wanafamilia, mapadre wenzangu, mashemasi, watawa na nyote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunasikitika kwa msiba huu mzito uliotukuta. Tulipokea kwa masikitiko makubwa na mstuko. Hatukujiandaa, lakini Mwenyezi mwenyewe amependa, basi tunayapokea yote yaliyotokea. Pamoja na masikitiko hayo, Mhashamu Baba Askofu, tunamshukuru Mungu kwa sababu ametujalia Padre Timo. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyatenda kupitia baba yetu Padre Timo. Kuna mengi ambayo ameweza kuyafanya kila mahali alipokuwa akitumika katika ukuhani wake. Labda nitaje moja kwamba Baba Timo alijitahidi sana kufanya watu wamiliki parokia yao. Amekaa Mlandizi, amewafanya wana Mlandizi waimiliki parokia ya Mlandizi. Kila mwana Mlandizi ajione na ajisifu na ajigambe kwamba anatoka Mlandizi. Ametumika Mburahati, akawafanya wana Mburahati waimiliki Mburahati. Kila mmoja ajitape kwamba yeye anatoka Mburahati. Alifanikiwa vivyo hivyo kwa Mbezi Beach, Bikira Maria Mama Huruma, Tegeta A na pia hapa Kilamba. Anawafanya watu waimiliki parokia. Anawafanya watu kila mmoja aone fahari kwamba anatokea katika parokia hiyo. Kwa hilo tunamshukuru Mungu kwa sababu amelitenda kupitia Baba Timo. Mhashamu Baba Askofu, tunaomba basi salamu zetu kwa Askofu Mkuu kwa kumwezesha Baba Timo kufanya yote, kwa kumwezesha Baba Timo kufanya utume wake na kumsaidia. Na hata tuliposikia taarifa hizi ngumu, tulikimbilia kwenu mkatupa maelekezo ya awali, na baadaye tulipomfikia Baba Askofu Mkuu akaendelea kutoa maelekezo na maagizo kwetu hata leo ambapo tunaelekea kufanya misa ya parokia na kesho ambapo tutahitimisha kwa maziko yake. Kwa hiyo basi tunaomba peleke salamu zetu za shukurani kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu pamoja na kumsaidia Baba Timo, lakini pia katika kutuongoza kipindi chote hiki kigumu cha msiba wa kaka yetu Baba Timothy. Wapendwa wanafamilia na wana Kilamba, poleni sana kwa msiba huu mzito. Tunaweza kusikitika na kulalamika kwamba Mwenyezi hajatuandaa. Hata hivyo tusimlaumu. Tupokee msiba huu kwa matumaini makubwa. Tuendelee kumwombea ili Mwenyezi ampokee na kumpa raha ya milele. Raha ya milele umpe e Bwana. Starehe kwa amani.
Amina.